Hawajui kwamba wanamsumbua mkulima. Kwa lazima hizi idara zetu zianze kuongea, kuangalia namna gani ya kuhakikisha kwamba zao hili la parachichi sasa tunaliwekea utaratibu maalum ili parachichi ifike kwenye soko ndani ya muda unaotakiwa. Kwa lazima tupunguze mageti kwenye maeneo yetu. Tuna mageti mengi mno. Gari la parachichi hilo likifika kwenye geti la TFS linasimamishwa. Likifika kwenye ushuru wa halmashauri linasimamishwa. Kwenye geti la polisi pale linasimamishwa. Geti hiyo inaendelea kupoteza ubora hadi kufikia kwenye soko. Kwa lazima tuendelee kujipanga, na haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameendelea kuwa anayasema kila wakati kwenye maeneo yetu. Ndugu wadau wenzangu wa parachichi, mimi najaribu kutoa machache, lakini najua ninyi mnayo mengi zaidi. Barabara zetu bado sio rafiki, bali ya kwamba serikali tuendelee kufanya kazi kubwa, na tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kutengeneza barabara nyingi vijijini, lakini bado tunahitaji tena kuongeza nguvu, tuwe na barabara sasa za kimkakati zinazoelekea kwenye uzalishaji. Baada ya kuwa na barabara nyingi tunazo ambazo zingine hazielekei kwenye uzalishaji. Ikiwezekana kila halmashauri iweke kipaumbele chake kwamba barabara ni ipi ambayo inaelekea kwenye mashamba mengi ya parachichi, kwa sababu sio kwenye halmashauri yote inalima parachichi. Kuna uwanda mchache tu ambako wanalima parachichi. Tukielekeza nguvu kule ya barabara zetu zikaelekea kule, tutaliokoa hili zao la parachichi, hususan wakati wa masika barabara zinakuwa hazipitiki. Mwaka jana hii tumejaribu kuliongea, lakini najua leo tutapata tathmini nzuri zaidi tunapoendelea na kikao chetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nataka niongee kidogo na watu wa TPHPA ambao wanashughuli ni mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Bado hapa tuna changamoto ambayo imekuwa changamoto kwa wakulima, lakini changamoto kwa wafanyabiashara. Kwa sasa Njombe bado hatujapata maabara ya kwetu. Mbali ya kwamba tuliazimia mwaka jana kwamba lazima tuwe na maabara ya kupima ubora wetu wa zao letu la parachichi. Kwa niendelee kutoa rai kwa watu wa TPHPA kwamba sasa hiyo maabara ni wakati sasa umefika ijengwe kwenye mkoa wetu wa Njombe. Kila mtu apate huduma hii. Baada ya kuifuata huduma hii Arusha, tuwe na sisi na maabara yetu na mitambo yetu ya kuweza kupima zao letu la parachichi. Mtu huyu akikwambia parachichi yako haifai, unamwambia inawezekana mimi nachukua sample kutoka kwenye shamba langu napeleka wapi? Kwenye maabara, ili ukajionee mwenyewe ubora wa parachichi yako. Lakini sio hivyo tu. Sasa hivi tunapiga dawa kwenye zao la parachichi, hatujui dawa ipi iko recommended au inakubalika kwenye soko la dunia, kwamba nikipiga dawa hii hata nikienda kuuza hii parachichi haitakataliwa. Kwa lazima hao waje, tuje na recommendation ambayo inakubalika kwa ajili ya kumsaidia mkulima, lakini kumsaidia mfanyabiashara, lakini kwa ajili ya kuinua kipato chetu na kuingiza fedha za kigeni za nchi yetu. Tuko nyuma sana, mamlaka hii iko nyuma sana, tunaomba iamke. Serikali imewekeza nguvu kubwa kuinua zao la parachichi kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo niombe sana ya kwamba wenzetu hii walione na wasaidiane na sisi kuhakikisha kwamba tunazalisha parachichi yenye ubora, yenye kiwango unaotakiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naamini tukishikamana, tukiwa wamoja, tunaweza kabisa kubadilisha Njombe, tunaweza kabisa kubadilisha Tanzania. Na kwa sasa Tanzania tunataka Tanzania na nchi zingine tuwe tunazileta Njombe. Kama mtanikubalia nyinyi wadau wa parachichi, niwaombe sasa kwamba ikiwezekana tusiwe na mkutano tu mmoja wa parachichi, tuwe na siku ya parachichi ya mkoa wa Njombe.
Ikiwezekana ni wiki ya parachichi. Tuyaite makampuni yanayochukua parachichi tunayowauzia kule waje hapa. Tuite na wafanyabiashara wengine tuwaambie waje hapa. Tutangaze, tuambie kwamba tuna siku, tuna wiki ya parachichi ambayo itatusaidia sisi kwenda kutembelea kwenye mashamba ya wakulima, tutagawana, lakini tutatembea kwenye viwanda, lakini tutajifunza vitu mbalimbali wakati wa siku ya parachichi. Parachichi oye! Parachichi oye! Baada ya kufanya hivyo, tutawaleta dunia, tutaileta Njombe, na wengine mtapata marafiki ambayo si wa wana Njombe na nchi zingine watakuwa hapa, lakini itajulikana soko la parachichi liko Tanzania na sio nchi nyingine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi naomba kufungua kikao. Asanteni sana.
Serikali inafanya kazi pamoja na taasisi binafsi, na kwa pamoja lazima tuwasaidie wakulima wetu. Hoja ya udalali haipo hapa Njombe tu. Mimi nimetembea maeneo yote yanayolima parachichi, kanda ya Ziwa, kanda ya Kaskazini, kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini, kanda ya Mashariki. Ishu ya udalali ni tatizo kubwa, na lazima tukubali, hata kama madalali mko hapa ndani, tunawaumiza wakulima. Hilo lazima mlijue. Yaani mnipende mnichukie, ukweli ndio huo. Sasa mheshimiwa, lazima tutoke na suluhisho hapa. Watu wanaficha ficha tu mambo. Sidhani kama mnajua muongozo wa kilimo cha zao la parachichi. Ndani ya muongozo huo kuna wajibu wa wadau walioko kwenye mnyororo wa zao la parachichi. Mnunuzi kwenye sehemu ya 4.5 ana vipengele 13. Naomba nivisome vichache tu alafu tuone wapi tunakosea. Kumiliki kampuni au biashara iliyosajiliwa na mamlaka husika ya serikali ndio kigezo cha kwanza. Mbili, kujiandikisha katika halmashauri husika ili kupata idhini ya kuvuna parachichi katika eneo hilo, na baada ya kupata usajili na kujiandikisha na kupata kibali cha ununuzi kutoka Wizara ya Kilimo. Kufanya malipo ya ushuru na mazao kwa mujibu wa sheria. Kuwasilisha taarifa sahihi za ununuzi halmashauri husika. Kutoa elimu ya ubora ya ukomavu. Sasa ninachotaka kusema, sehemu ya 13, mimi nafikiri mwenyekiti, kama kuna uwezekano kuwe na kikao maalum kati ya serikali ya mkoa ihusishe halmashauri zote kuwatambua wanunuzi waliosajiliwa na kuwa na kampuni kwa mujibu wa sheria. Alafu sasa wale watu wa makampuni watuambie kama wameweka madalali, lazima tufuate taratibu. Kwa hiyo tukikaa kikao kwa pamoja na wanunuzi, maana yake ni mdau muhimu katika mnyororo wa nini wa zao la parachichi. Lakini halmashauri, ofisi za mkuu wa mkoa, Wizara ya Kilimo, AMCOS, na mwisho kwenye hii document wamesema angalizo, mnunuzi au parachichi inaweza kuuzwa na mkulima mwenyewe au kupitia AMCOS zilizopo. Kwa hiyo tukikutana kwenye hicho kikao, maana yake tutatoka na suluhisho kwamba tufanye nini ili kupunguza tatizo la madalali kuwaumiza wakulima. Kwa sababu anayetoa, kama mimi ndio mwenye kampuni, nikiongea na dalali, kuna makubaliano ya mwenye kampuni apunguze gharama fulani. Kwa hiyo anamwambia mimi nitanunua shilingi 2500. Dalali ataenda kwa mkulima atamwambia nanunua 1500. Kimsingi, kwa ufupi, madalali wanafaidika zaidi kuliko wakulima ambao wanatumia gharama kubwa kuja kuzalisha parachichi. Tunakubali kuna watu kati, lakini tutende haki, ndio cha msingi. Hata Ulaya madalali wapo, lakini je, tunatenda haki? Na kwenye ishu ya vipimo, watu wanachezea sana vipimo. Wakishapita watu wa vipimo, kuna mchezo unafanyika, na huu ukweli ndio ulivyo. Kwa hiyo mkulima anaumizwa kwenye vipimo, anakuja kuumizwa kwenye bei. Kwa kweli tufikie wakati, mimi suluhisho ni kwamba tukae na wanunuzi, tujue katika mkoa wetu, katika halmashauri, kwa kufuata huu mwongozo, kuna makampuni yamesajiliwa, Yana kampuni au yana biashara kusajiliwa, au ni ujanja ujanja tu unafanyika? Matokeo yake ni kwamba matunda yetu yanachukuliwa hapa kiujanja ujanja, baadaye yanaonekana kama ni on transit, yanakwenda yametokea Kenya. Wengine wanapaki mpaka package za Kenya. Kwa hiyo kwenye mwongozo ambao wamezungumzia lazima waonyeshe package. Matokeo yake tunasema Kenya inazalisha zaidi parachichi, kumbe wanachukua parachichi za ndani. Na nina ushahidi, mimi sizungumzaji tu ovyo hivi, nimetembea na nimekuta watu wanakwenda na container na picha inaonekana ni on transit. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mwenyekiti, hata sisi watendaji wa serikali tuna wajibu, na wengine hapa watumishi wa serikali wamo humo madalali na wana conflict of interest, na ndio maana wanashindwa kusimamia haki. Hilo lipo. Sasa wewe kama mtumishi wa serikali unatimiza kigezo fulani cha kufanya kazi, alafu unakuwa dalali, huwezi ukatenda haki kwa mkulima. Kwa hiyo huo ukweli ndio ulivyo. Kwa hiyo tukae chini hapa leo, hatuwezi kulimaliza hili, tupate muda, watu wa makampuni, watu wa halmashauri, serikali pamoja na wadau wengine, tulijadili kwa kina hili, na sio hizi dakika 15 hatuwezi kulimaliza, kwa sababu ni tatizo katika maeneo yote yanayolimwa parachichi. Kwa nini tusijiulize kwenye korosho mbona tatizo sio kubwa sana? Kwenye ufuta mbona sio tatizo sana? Ishu ya kuwalipa, mtu anasema, humu amesema malipo yafanyike kwa makubaliano ya mkulima na mnunuzi. Hawajazungumza. Kwa hiyo maana yake makubaliano ya bei yatafanyika kati ya mkulima na mnunuzi. Jamani, tumeelewana? Kwa hiyo tujifunze kwenye mazao mengine, kama maeneo mengine watu wanafanya vizuri, sisi tunakosea wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakuomba, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, tuwe na muda wa kukutana wadau muhimu, tu discuss kwa kina ili swala. Asante sana.
Mifumo yetu ndio sababu ya kufika hapa tulipofika. Kama mlivyoongea wakati wa ufunguzi, ile ndio ufunguzi wetu au ufumbuzi wetu. Tukiwa na maonyesho hapa parachichi, tukawaita wanunuzi toka nje, wakaja hapa wakatafuta makampuni, ndio tutapata bei nzuri. Tofauti na hapa, hii ni biashara kama biashara nyingine yoyote ile. Hata tulaumu vipi? Kwanza tupongeze hapa tulipofika, kwa tayari tumeshakuwa na tayari wanunuzi wa ndani na pia wanunuzi wa nje, wamesaidia kilimo hiki kufika hapa kilipofika. Kwa hiyo hapa changamoto hazikosekani, lakini tatizo kubwa ni mfumo. Tukirekebisha mifumo kama ulivyosema, tuseme mfano tu, sisi tumeenda kununua nchi matunda sehemu tofauti tofauti, tumeenda Burundi na sehemu zinginezo. Sehemu zinginezo vikao kama hivi vinahusisha wadau wa ndani tu. Yaani huwezi kumchukua mtu ambaye anataka kununua matunda yako, alafu mnakaa kwa sababu bei yeye na nyinyi. Sisi tunajua nini juu ya matunda hayo, tunajua nini? Kwa mwisho wa siku tunaweza kumlaumu mtu ambaye sisi tunashakuisha jikoni. Sasa tunalaumu nini? Na tunafanya kwa kila mwaka, yaani kila mwaka vikao vyetu kupanga bei, tunamuita mnunuzi, tunapanga naye bei kwa pamoja, tunakubaliana. Sasa bado tunalaumu nini tena? Kwa ilibidi mifumo yetu tuirekebishe. Ndio maana naongea kama mzalendo, lengo tunalaumu sana watu wengine, lakini wao wanafanya kwa sehemu yao kama wafanyabiashara, na sababu kwenye biashara tutengeneze faida. Lakini ili tutengeneze tutoke hapo tulipo, tuige mfano mzuri wa Kenya, tuna maonyesho ya parachichi. Mfano tuna maonyesho Ujerumani kila mwezi wa pili, lakini cha kushangaa nchi hii kwenye maonyesho naenda waziri au naibu waziri, hakuitwa wakulima. Yaani unaenda kwenye maonyesho ambapo ndio sehemu ambapo unapata wateja wa parachichi, lakini wanaita watumishi wa umma. Kwa hapa ndio mtu anaenda ni Hongoli. Hongoli yuko wapi? Tuna Hongoli, yuko wapi Hongoli? Yeye amesha kuhudhuria yale maonyesho. Kwa tulitegemea serikali muwezeshe wakulima, muwezeshe makampuni ya ndani kwenye maonyesho waende wao, kwa sababu wao wanajua matunda na wao wanatafuta wateja wengine wapya. Wenzetu wa Kenya wanaenda kila maonyesho na wanatafuta wateja wapya wa parachichi au wanunuzi. Lakini sisi tumekaa hapa kulaumu kwa Mkenya, lakini sisi tutachukua hatua gani sisi kama ndani kuanzia serikali na sio kama wakulima? Kwa kama tutachukua hatua tutaendelea kulaumu tu. Mfano mmoja, nataka mfano mmoja. Wanunuzi wengi tulikuwa Burundi hapa wakati wa ununuzi. Na muona hapa wa season tulikuwa Burundi mwezi uliopita. Na kwa bahati nzuri mimi niongea na Mtaka, mheshimiwa Mtaka kwa bahati mbaya leo hayupo. Tulimshirikisha Mtaka mambo yaliyofanyika wenzetu kule. Na Mtaka alionyesha na waziri, lakini mwisho akaonyesha na balozi.
Tuliona mifumo ya wenzetu inaweza kunufaisha kama nchi, lakini changamoto ambayo tunayo, viongozi tunawapa ABC ambazo tunaziona, lakini kwenye kuchukua hatua